Mradi wa TASAF ni mradi ambao malengo yake makubwa ni kwenda kuwasaidia wananchi walio wanyonge sana. Tumieni vikao vya serikali za vijiji kwa wale ambao walikuwa hawajaingizwa katika mpango, lakini kwa maana ya vigezo wanavyo vigezo. Pale inapokuja hatua za kuhakiki, basi mfanye uhakiki kama ambavyo ameeleza mkurugenzi mtendaji wa TASAF. Kwangu mimi la msingi ninaloombeni sana, maana najua wakati mwingine wakati wa utajaji wa majina ya wale wanaotakiwa kufaidika na maji ya TASAF, wako baadhi ya watu tunawasahau, sio kwa hali mbaya, lakini wakati mwingine kwenye mikutano kama hivi wako watu wanatamani tushiriki pamoja, lakini kwa sababu ya shida mbalimbali zikiwemo za kiafya wanashindwa kushiriki. Tumieni nafasi hizo kuwataja ndugu zenu hao, ili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anapoleta fedha za maendeleo, basi fedha zile ziweze kuwafaidisha watu wote. Ameeleza hapa mtendaji wetu juu ya yale makundi mawili ambayo hayapaswi kutekeleza kazi zile za kujitolea au zile kazi za kila siku zinafanywa katika ufunguzi wa miradi. La msingi kwa vijana wenzangu, inapotokea umekuja mradi na unaona kwamba hela hii ikipatikana inaweza kusaidia familia yetu, mchukueni nafasi za kusaidia kufanya kazi kwa niaba ya wazee wetu au wale wasiojiweza. Mradi huu wa TASAF una aina mbili za malipo. Aina ya kwanza ni yale malipo yanayokuja kila baada ya miezi miwili, lakini aina ya pili ni malipo yanayotokana na ujira wa ufanyaji zile kazi za kujitolea. Tunajua kwamba wako baadhi ya wazee wamewaamini vijana wao na kuwapa kazi ya kupokea pesa. Nikuombeni sana vijana wenzangu, katika baadhi ya maeneo niliyopita nimekutana na vilio vya vijana wanaopokea pesa lakini hawafikishii walengwa. Kwangu mimi hii siyo nia ambayo sisi wasimamizi wa mradi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tungependa kuiona inatokea. Niwaombeni sana muwe na huruma kwa wale ambao wanatakiwa kufaidika na fursa hizo.